Tunapita. Kama Mungu amekubariki, amekuwa kwenye nafasi ya uongozi, ni wajibu wako wa kutenda haki. Ni wajibu wetu wa kusimama kwenye haki. Sasa maana yake CCM wanavunja katiba yao. Tunaona makada wakubwa wanapiga makelele. Yaani kwamba kwa kufuatilia hotuba za Polepole ya hizi paka ya jana saa 4. Lakini unajiuliza sisi Chadema tumekosea wapi? Chadema tumekosea wapi? Je, msajili hayo yaoni? Au ndio unalinda chama dola? Sasa haya sio mambo mazuri na sio mambo ya kuyafumbia macho. Ni mambo ambayo mbele za Mwenyezi Mungu, uwe Muislamu uwe Mkristo, mtu yeyote anayevunja haki, mtu yeyote anayetengeneza mazingira ya uonevu, ni jambo baya sana. Na hapa nilikuwa niwaambie kanuni moja ya maisha. Kadiri unavyoishi maisha ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, maisha yako ni mafupi sana. Ila unapoishi kwenye utukufu wa Mungu, kwenye maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, ukaongoza vizuri, maisha yako Mungu atayaongeza. Hata ile ahadi ya miaka 70 utaiona. Lakini kama utendi haki, wewe ni mtu wa dhuluma, wewe ni mtu ambaye unataka kutengeneza tu uchonganifu, yaani mambo ya ajabu ajabu ajabu, ile miaka 70 utaisikia tu. Ukipita basi ni kwa neema. Lakini ni wajibu wetu viongozi wenye dhamana tuweze kutenda haki. Sasa jambo la mwisho, Chadema wana ajenda, Chadema tuna ajenda ya no reforms no election. Bila mabadiliko ya mifumo ya kiuchaguzi hakutakuwepo na uchaguzi. Na nitoe masikitiko yangu makubwa sana. Ajenda hii hawa viongozi walioenda Chauma pamoja na mwenyekiti mstaafu, hao ndio walioanzisha ajenda hii kutokana na kumbukumbu za chaguzi za nyuma. Uchaguzi wa mwaka 2019 wagombea wote serikali za mitaa wote walienguliwa wote. Uchaguzi wa mwaka 2020 mimi niligombea ubunge, najua nini kilifanyika. Tulishinda, tukanyang'anywa, tukapolwa. Hakuna jimbo lolote ambalo lilishinda zaidi lile jimbo la Nkasi. Kafanyika uhuni wa ajabu ajabu sana. Lakini viongozi wetu wakuu wa chama walipokaa wakasema hapana, safari hii bila kuwa na marekebisho ya mifumo ya uchaguzi hakutakuwepo na uchaguzi. Sasa leo hii tumepata uongozi mpya, wanasimamia ajenda ile ya no reforms no election, lakini watu wako wanaobeza. Lakini mimi nipongeze viongozi wetu wakuu na Watanzania wote kwa ujumla pamoja na wanachama, na kwa kipekee nipongeze kamati kuu ya chama changu kwa kazi kubwa wanaoifanya kwenye juu ya ajenda hii. Na hii ni ajenda ambayo imeitikisa serikali, ili hatuwezi kulikwepesha. Hii ni ajenda ambayo imeitikisa watawala. Sasa uchaguzi wa mwaka 2024 mwaka jana, je, Watanzania mnajua nini kilichotokea? Kwanza CCM waliongeza idadi ya wapiga kura kwenye kila kijiji na kwenye kila kitongoji. Lakini mimi mwenyekiti wa jimbo la Kibamba, katika mitaa 44 Nilishinda mitaa 30 na iko mitaa ambayo wazi wazi nilinyang'anywa, ikiwepo mtaa wa Luisi. Mtaa wa Luisi tulishinda, OCD akaja kunyang'anya matokeo pamoja na mtendaji. Na mkiangalia mwaka jana mimi niliongea na vyombo vya habari kama mtakumbuka, na ile kesi imekwenda mahakama ya wilaya, baadaye wahuni wakaipiga piga pale, baadaye tukaenda kukata rufaa mahakama kuu, kesi imerudishwa chini. Hapo mtaa wangu unaotokea mtaa wa Hondogo tumeshinda, matokeo yakabandika ukweli. Akatokea kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo hili ndugu Isa, akaenda kutoa matokeo yale, akabandua yeye kwa mikono yake na akabandika matokeo ya uongo. Ikatokea vurugu mechi kubwa sana. Sasa na maeneo mengine mtaa wa Msakuzi tulishinda, lakini matokeo yake hayo hayakuwa kweli. Sasa ndugu zangu wa Tanzania na wana Kibamba kwa ujumla, tunaposema no reforms no election, Chadema ndio chama kikuu cha upinzani, na maanake tunachohitaji wa Tanzania ni mabadiliko ya mifumo ya kiuchaguzi. Hatuwezi tukaingia kwenye uchaguzi ambao watu wanauawa, watu wanaumizwa, kwamba ili mimi nitangazwe au mwingine atangazwe, kwamba lazima watu wauawe na lazima watu waumie. Hivi Watanzania ndio viongozi mnaowataka? Kwamba kiongozi ambaye utamchagua kwa ridhaa yako ili atangazwe, kwamba lazima kuna watu wauawe na wengine na wengine waweze kuumizwa? Hapana. Ndio maana Chadema tunasema no reforms no election. Tunahitaji mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi. Hivi tumesikia tu hapa juzi mwenyekiti wa tume katangaza tu idadi ya wapiga kura. Sasa unajaribu kuangalia kwamba tu idadi ya wapiga kura yenyewe milioni 37. Sensa ya mwaka 2022 inasema kwamba tulikuwa tuna watu waliojiandikisha milioni 35. Sasa unajiuliza tume, hawa wapiga kura wamewataka vipi? Sasa uchaguzi wa 24 mlipika matokeo na mkanyang'anya na mkapola. Uchaguzi wa 20 vile vile, uchaguzi wa 19 vile vile. Ndio maana Chadema tunajitambua na tunajielewa kwamba hatuingii kwenye uchaguzi mpaka mabadiliko ya mifumo yatakapobadilika. Sasa watu wengi wamezungumza na watu wengi wamezungumza. Nilimsikia Gwajima, lakini nilimsikia na wazee wengine. Hivi sehemu mnajua kama mtaforce kwenda kwenye uchaguzi, je, madhara yake mnayajua? Mnakwendaje kuongoza taifa ambalo lina mgawanyiko? Sasa ni vizuri mkajitafakari na pia mweze kujitafakari, kwa sababu haya mambo yanayofanyika kimsingi hampendezi Mwenyezi Mungu. Na mimi nadhani Watanzania wanataka nini? Watanzania wanataka mabadiliko ya kweli, sio mabadiliko ya uongo, mabadiliko ya kudanganyana. Wanataka mabadiliko ya ukweli, mifumo ya uchaguzi ibadilishwe. Sasa ndugu zangu wana Kibamba na Watanzania kwa ujumla, naomba muendelee kutuunga sisi Chadema. Natambua kwamba uchaguzi ni haki ya kila Mtanzania, lakini ewe Mtanzania jitafakari. Je, Utakwenda kupiga kura. Je, hiyo kura yako itakuwa ni kura ambayo unaona, je, yule ambaye unakusudia kuwa kiongozi wako, je, hiyo kura itakuwa na heshima? Nyinyi mnajua, sisi tunajua. Viongozi waliopatikana mwaka 2020 hakuna chochote walichokifanya. Shida ziko pale pale, matatizo yako pale pale. Huu uchaguzi wa mwaka jana huo wenye viti, hata heshima ya uongozi hawana. Kwa hiyo tunahitaji viongozi ambao tunaamini kwamba watachaguliwa na wananchi kwa ujumla wake. Tunahitaji mabadiliko. Wana Kibamba, kura yako ni ya muhimu sana, lakini kura yako itakuwa na umuhimu pale ambapo kutakuwa na mabadiliko ya mifumo ya kiuchaguzi. Mifumo na kanuni ambazo zimetengenezwa ni kwa ajili ya kukibeba chama kimoja, CCM. Na tumemsikia Polepole amezungumza akasema hivi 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 nyi CCM nyie mnakwenda kupambana na ACT. Mimi nilikuwa sijui kama chama cha ACT kumbe ni CCMB. Polepole ameongea, lakini na Polepole akatuongezea akasema hata hii Chauma hii ni project ya CCM. Kwa hiyo Watanzania, mimi nawaombeni sana, tuondoke na ajenda ya no reforms no election. Kura yako lazima iheshimiwe. Kura yako ndio itakao kufanya maisha yako yaweje. Kura yako ndiyo ambayo itafanya watoto wako wasome shule nzuri au mbaya. Kura yako ndiyo itakayofanya maisha yako yabadilike au yabaki hapo tulipo. Kwa hiyo ajenda ya no reforms no election ninaamini kwamba ndiyo ajenda ambayo sisi Watanzania tunapaswa kuondoka nayo na kuendelea kuishi nayo. Sasa wamechukua fomu na manabii wametabiri mambo mengi mengi tu, lakini niseme tu kwamba acha waendelee, na sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Sisi tunapiga makelele, tunapaza sauti zetu. Viongozi wa dini wanapiga wapiga makelele kupaza sauti zao, makanisa, mashehe, mapadri na taasisi nyingine zote. Tuendelee kuombea taifa letu, tuendelee kuombeana, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye hivi ninavyozungumza yupo kwenye kuta za gereza la Ukonga, ambaye yupo kwa ajili ya kutetea haki za Watanzania, yupo katika misingi ya haki, lakini leo hii yupo gerezani. Na wanachadema niwatie moyo, Mungu aliyemponya Lissu Dodoma, risasi 16 ambazo zilimpiga Lissu na watu wakadhani atakufa, Mungu akamuokoa. Na Mungu yuko tayari kuiokoa Tanzania. Mungu yuko tayari kuilinda na kuitunza Chadema ambayo ndio tumaini la Watanzania na kwa wananchi wa jimbo la Kibamba kwa ujumla wake. Kwa hiyo nimalizie kusema kwamba Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki.